Lakini kama haitoshi, mechi yangu ina kiingilio. Lazima nifike hapa.
Sio bure.
Hivi semaji, hujawahi kuingiza watu bure?
Ah, sijawahi.
Kweli? Haijai kutokea?
Bure makaburi ya Kisutu hayo.
Lakini Hamedi, umeonekana una bashasha kwelikweli tokea Pantev atue.
Sio mimi tu. Kila mwana Simba hivi sasa na bashasha kweli kweli.
Wana Simba.
Na tumenawiri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pamoja na kamanda hapo.
Kamanda Jeffrey ya mama ameniokea sasa hizi. Simba imekuja kutubadilishia vitu vingi kwenye maisha yetu.
Kabisa.
Yes.
Lakini hapa katikati kidogo manake ilikuwa namna unavyobainisha.
Mtikisiko kawaida, mtikisiko kawaida. Lakini sasa Tumeipata na tumeishaipata Simba yetu ambayo tulikuwa tunaitafuta.
Mko strong sasa. kabisa Hebu tuambie kwanza maandalizi kwa ujumla wake, kikosi kuelekea mechi yenu dhidi ya wapinzani wenu Nsingizini. Tuanzie hapo kwanza, Ahmed Ally.
Kwanza tuanze na taarifa ya wageni wetu Nsingizini, wanataraji kuwasili hii leo majira ya saa 12:40 jioni.
Naam. Ndio.
Na baada hapo akifika wataanza maandalizi kuelekea katika mchezo wetu huo. Na sisi kwa upande wetu taifa kubwa Simba Sports tumeingia kambini jana juzi Jumatano kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo huo, na kila kitu niseme kinakwenda vizuri. Wachezaji wetu wote wapo katika hali nzuri, na jana tumepata morali na motisha ya kupokea kibunda cha mama kwenye goli la mama ambalo iliwasilishwa na katibu mkuu wa Wizara ya Michezo Mheshimiwa Gerson Msigwa.
Naam.
Tumekula pale milioni 15, vijana wameshagawana, wanakula nchi hivi sasa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi kwetu mambo ni welele welele, mambo yanakwenda vizuri. Tunasubiri Jumapili twende tukamfanye mtu vibaya.
Kwenye mechi ile dhidi ya hawa Nsingizini,
Gaborone Okay.
nilimsikia Pantev alizungumza na nadhani mwandishi wa kituo cha Eswatini. Akamwambia kwamba yes, matokeo ni mazuri, lakini yeye hajafurahia.
Yeah.
Kwa sababu
Alizungumza na Simba TV.
No, alifanya mara mbili ile, alizungumza mara mbili, alizungumza na mtangazaji wa Eswatini na baadaye akaja kuzungumza kwako na akarudia maneno yale yale.
Naam.
Sasa ambacho mimi nataka kufahamu ni kwamba je, kwenye uwanja wa mazoezi, kwa sababu unahudhuria mazoezi na yale mazingira mengine ya timu, attitude yake ni hiyo hiyo ama alikuwa anazungumza tu vile mbele ya kamera alafu behind the scenes kitu kinakuwa ni tofauti?
Naam.
Bado hajapata anachokitaka. Mazoezini anaweza akafurahi kwa sababu alichoelekeza watu wanafata hapo hapo.
Naam.
Kwenye mechi ikawa ni tofauti. Attitude yake ni hiyo, na kuonesha ya kwamba hajaridhika hata mazoezini, hata muda wa kufanya mazoezi vile vile kwanza ameubadilisha kutoka jioni kuja asubuhi. Na kwa nini asubuhi? Asubuhi ana uwezo wa kufanya muda mrefu zaidi. Yaani akianza saa 3 akiwa amepanga kumaliza saa 5, ikifika saa 5 yani hajakipata anachokitaka, tuna extend mpaka saa 6.
Hajatosheka, Naam.
Kwa jioni ni changamoto. Tukianza saa 10, ikifika saa 12 umeridhika, haujaridhika, lazima umalize kwa sababu giza linakuwa limeshaingia.
Limeshaingia.
Kwa hiyo kwenye kujibu swali lako kamanda ni kwamba hata mazoezini hajaridhika, na ndio maana muda wa mazoezi ameuongeza.
Kwa hiyo kwa Fadlu training time ilikuwa ni jioni.
Jioni,
Na huyu yeye amebadilisha imekuwa asubuhi. Kwa hata wale wachezaji ambao labda walikuwa wamezoea ile kuchelewa kuamka inabidi wabadilike.
Asubuhi. Lazima wabadilike, lazima.